Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye safu ya simulizi zetu tukiwa katika sehemu nyingine tena ya 9. Leo tukiwa tunaendelea na kisa chetu hiki cha kahaba mzoefu, na kikubwa ni kukumbusha kusubscribe, na tunaendelea tulipoishia ambapo yule mwanamke wa Dominic alikuja nyumbani kwangu akiwa na shoka na kuniambia kwamba wewe ndio uliyejifanya hodari wa kupagawisha waume za watu. Aliniuliza kwa hasira na bila shaka nikajua huyu ndiye mke wa Dominic, yaani Mama John. Kwa hivyo nilimwangalia kuanzia juu mpaka chini nikamwona bado hawezi kupanda kwangu ingawa alikuwa mnene. Sasa tunaendelea na simulizi yetu, lakini nikukumbushe tena usiache kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia simulizi hizi za kukata na shoka hapa hapa kwenye chaneli yetu. Tunaendelea. Sinaongea na wewe, mbona hunijibu malaya wewe? Alizidi kuniuliza kwa ukali huku akiwa anainua shoka. He, mama taratibu, umekuja kwenye nyumba za watu, kwa hiyo unatakiwa kuwa mstaarabu kidogo. Nilimjibu kwa nyodo huku nikikaa kwenye sofa na kukunja nne. Licha ya kumpiga mkwara, lakini moyoni nilikuwa naogopa balaa. Tuseme nilikuwa natingisha tu kiberiti. Alinitazama akionekana kuchukia sana. Unasemaje wewe? Nyumba yako hii? Hizi zote ni mali za mume wangu. Aliyokuhonga hii nyumba, basi mwambie amekosea. Na sasa hivi yuko kitandani. Ukiona amenihonga vitu, tena vitu vyote hivi, basi ujue nimefanya kazi kubwa sana. Usinijibu hivyo malaya wewe. Tena wewe ni malaya mkubwa wewe, umenielewa? Yaani umemchukua mume wangu, halafu una mwanaume mwingine huko. Leo nitakuonyesha ili ujue mume wa mtu kwamba ni sumu. Aliniambia akinifuata nilipo huku shoka lake likiwa ameliweka chini. Akili ilizunguka fasta, nikakumbuka juu ya friji kuna kisu ninachokatiaga matunda. Kwa hivyo nilinyanyuka haraka nikakimbilia kwenye friji, lakini kabla sijapandisha mkono juu nichukue kisu, tayari alikuwa ameshanidaka na kunishika na kunisukuma. Nilijigonga kwenye mlango na kujibamiza hapo. Nikajua amenisaidia kutoroka haraka. Nilifungua mlango ili nikimbie huku nikihisi maumivu kichwani. Ile nataka kutoka tu alinivuta na kuanza kunipiga ngumi. Kikubwa nilichokifanya ni kuzuia tu usoni kwangu ili nisiharibike. Nikamwachia mgongo na sehemu zingine. Leo nataka nikuue nikaozee gerezani, alisema huku akinipiga. Kisha alinisukuma nikaenda kutua kwenye friji na kuanguka chini. Friji nalo likatingishika, kile kisu kikadondoka chini, nami bila kupoteza muda nikakiokota huku wazo langu akininyanyua tu na mchoma nacho cha tumbo. Leo utajua jina langu la utoto malaya wewe, aliniambia akinifuata pale chini na kunishika ili aninyanyue. Lakini na mimi pia nilishika kisu vizuri kwa ajili ya kumchoma. Aliponigeuza tu nilimuona mzee Bahati naye anaingia. Nikaficha kisu kwa nyuma ili asikione. Mnafanya nini hapa? Aliuliza mzee Bahati huku akitusogelea. Mama John akanipiga kibao cha shavu mpaka udenda ukanitoka. Nikapandwa na hasira maana hakuna kitu nilikuwa nakithamini kama uso wangu. Nilishika vizuri sana kile kisu, nikamchoma mkononi, damu zikaanza kumtoka. Mzee Bahati alinivamia na kunipokonya kisu, kisha akamzuia Mama John asiendelee kunipiga. Sikia Shem, tayari umeshaumia hapa. Unajua hapa sio kwako eh? Likitokea tatizo wewe hapa ndo utaonekana mkorofi kwa sababu umemfuata huyu kwake. Mzee Bahati alimwambia Mama John huku akimpangusa damu na kitambaa. Nataka sasa hivi huyu malaya aondoke humu ndani. Kwanza mkataba hauna jina lako. Mama John aliniambia kwa hasira huku akilia. Akaanza kunifukuza. Mzee Bahati akaniambia niondoke kwani Dominic ameshatoa agizo hilo na mkataba ameshampa mke wake. Sikuwa na jinsi zaidi ya kukusanya nguo na mimi nikaamua kuondoka zangu huku wenyewe wakiwa wamenisimamia. Nilibeba mabegi yangu mawili na kuanza kuyaburuza nikitoka nje huku nikiwaza kurudi kijijini kwetu kesho yake, maana tayari jiji lilikuwa limeshakuwa chungu kwangu. Sikuwaza sana kuhusu pesa maana nilikuwa nazo kama 200,000 hivi pamoja na zile za Kisaudi alizonipa Fredi, nilikuwa bado sijazichange pia. Zile simu mbili nilizoiba kwa Dominic nilikuwa nazo, kwa hivyo nilienda guest iliyo karibu na hapo nilipokuwa nimepangiwa, nikachukua chumba, nikaweka vitu vyangu, nikaenda sehemu ya vinywaji, nikanywa bia maana nilikuwa na hamu sana.
Lakini hasira yangu kubwa ilikuwa ni kwa Shomi aliyenisababishia matatizo. Nilikunywa bia kadhaa, jua lilipozama, nilitoka nikarudi kule nilikofukuzwa. Nilienda moja kwa moja kwenye mlango wa Shomi, nikaugonga na yeye akafungua. Juice, nilikuwa nakuwaza sana. Ah, mbona usoni una alama, umepigana? Aliniuliza hayo nami nikamwambia Dominic amemwambia mkewe ndio amekuja akanifanyia fujo. Hivi ninavyoongea na wewe nimefukuzwa, sina pa kwenda. Niliongea nikilia kinafiki. Ah, pole sana, ila usijali, tutakaa wote hapa. Tutakaa wote na mwanamke wako? Ah, nitamdanganya tu ni ndugu yangu. Kwanza nimefurahi sana kuachana na Dominic, alisema akinikumbatia. Bila shaka nikajua dili langu limetiki. Basi kama umefurahi twende ndani, nilimwambia hivyo. Tulipoingia ndani alinikanda kanda na maji huku akisisitiza tuwe wasiri ili demu wake asigundue, nami nikamhakikishia kuwa msiri kinafiki tu, ila moyoni nilikuwa na jambo langu. Baada ya kula chakula cha usiku aliniambia tukalale, kwani demu wake hatakuja tena mpaka kesho jioni. Kwa hivyo tulienda chumbani na kuanza kubanjuana na tulifanya wee mpaka muda ukawa umeenda. Nikashika simu yake nikatafuta jina lililokuwa limeandikwa darling, nikamtumia message kuwa nina shida naye aje haraka, kisha nikaizima simu. Nilifanya hivyo ili akija aone tumelala uchi na mpenzi wake Shomi, ili naye apigwe chini, maana mimi kaniharibia kwa Dominic. Baada ya muda Shomi akarudi kule chooni tulikokuwa, tukaendelea na mechi. Ajabu muda ulizidi kwenda tu, demu wake alikuwa bado hajatokea. Au anaweza kuja asubuhi huyu, niliwaza huku bado Shomi akiendelea kumechika. Baada ya masaa 4 Shomi akawa amechoka, basi tukalala. Asubuhi na mapema niliamka nikaenda kuoga. Wakati natoka bafuni nilisikia mlango unagongwa. Haraka nilirudi chumbani na kupanda kitandani na kujilaza, nikamkumbatia Shomi vizuri huku wote tukiwa uchi. Nikiwa nimetulia kusubiri matokeo, nilijikuta tukimwagiwa maji, ndipo Shomi akakurupuka. Mpumbavu mkubwa we, yaani nakuhudumia alafu unafanya umalaya, yaani leo sikutaki tena, alisema demu wake na kuanza kumvamia Shomi. Yes, ndicho nilichokuwa nakitaka, niliongea moyoni huku nikishuka kitandani na kuangalia mtanange uliokuwa ukiendelea. Basi haraka nikaruka kitandani na kuvaa nguo zangu. Nilivyoshuka tu nilizivaa haraka haraka nikatoka mule chumbani na kuwafungia. Sebuleni nikaona mkoba wa huyu dada na simu ya Shomi, nikachukua vyote na kutoka nje, wao nikiwaacha wanagombana. Nilifika kule gesti haraka nikabeba mabegi yangu, nikakodi taxi ikanipeleka Ubungo faster. Nilipofika Ubungo hata sikupoteza muda, nikaingia ndani ya basi linaloenda Tanga bila kujali lina nafasi au la. Bahati nzuri nilipata siti, nikakaa nikapewa tiketi na punde basi likaanza kuondoka. Ndipo moyo wangu kidogo ukatulia, nikajua siwezi kukamatwa. Kwa hivyo nilifungua mkoba yule dada nilikuwa nimeuiba, nikakuta simu kali, yani ina rangi ile ya dhahabu na hela kama 900,000 hivi. Jumla nikawa na simu 4 za wizi, 2 toka kwa Dominic, moja kwa Shomi na nyingine kwa demu wake. Nikafika Tanga na badili line, nikajiwazia tu kwamba nikifika Tanga basi nitabadili line. Niliongea moyoni nikiwa naziweka vizuri kwenye mkoba wangu. Baada ya masaa kama 5 tulifika stendi ya mabasi ya mkoa wa Tanga. Kwa kuwa tulikuwa tunaishi Tanga mjini, basi nilikodi tu bajaji ikanipeleka mpaka nyumbani. Nikagonga geti dogo, mdogo wangu Jennifer akanifungulia, tukasalimiana, akanipokea na kunipeleka chumbani. Mama na baba wako wapi? Nilimuuliza, akanijibu mama yuko chumbani amelala, lakini baba ameenda kazini. Okay, nitawasalimia baadaye, nilimwambia mdogo wangu Jennifer, na kwa wakati huo njaa ilikuwa inaniuma, kwa hivyo nikamfuata house girl wetu Tatu jikoni aliyekuwa anapika. Aliponiona tu alinisamia kwa furaha sana. Nilimuuliza kama kuna chakula, akasema hapana, ndo kwanza anaanza kupika. Nilienda sebuleni nikafungua friji, nikabahatika kukuta juice, nilimimina nikanywa kidogo, njaa ikatulia, ndipo nikarudi chumbani kuanza kupiga story na mdogo wangu Jennifer. Giza lilipoingia nilitoka chumbani nikawakuta baba na mama wamekaa sebuleni. Wote walinishangaa sana kuniona. Niliwasalimia kwa heshima, nikawadanganya nimekuja kusalimia tu, ila nitarudi tena Dar es Salaam. Wote waliridhika, japo walishangaa cause da nilikuwa na mwezi mmoja tu. Saa 2 kamili tulikula chakula cha usiku.
huku tukiangalia taarifa ya habari. Taarifa ya habari ilipoisha kila mtu alitawanyika, maana ndio ilikuwa sheria, ikifika saa 2:30 au saa 3 watoto wote tunatakiwa kuwa chumbani. Kama ni mwanafunzi unaenda kujisomea, kama sio basi wewe ulale tu, hamna namna. Niliingia chumbani na mfanyakazi wetu Tatu, maana yeye ndiye alikuwa analala naye tangu nikiwa form 1, huku mdogo wangu Jennifer akilala peke yake. Tulipiga stori chache na Tatu, nikamuuliza habari za mtaani, akasema njema kabisa. Saa 4 Tatu akalala, nikaamka kuzikagua zile simu zangu zile za wizi. Nikiwa naendelea kukagua, ghafla simu yangu ikaita. Nilipokea haraka haraka ili baba asisikie, kozi ilikuwa ni marufuku kuongea na simu usiku. Halo, niliongea kwa sauti ya chini sana ili isiweze kusikika. Hey Jude, how are you? I miss you baby. Are you doing okay? Nilishtuka niliposikia sauti ile. Fred, is that you? Nilimuuliza, akasema yeye ni Fred. Nilipiga kelele kwa furaha. Tatu akaamka. Yes darling, it's me. I miss you a lot. When will you come? Aliniuliza nitaenda lini, nikamjibu siwezi kwenda maana boyfriend niliyekuwa naye hana kumbukumbu, dishi limeyumba, pia ana PhD ya milembe, kwa hivyo sitaweza kwenda. Aliniuliza kama akinitumia tiketi ya ndege nitaenda, nilimkubalia haraka sana bila kufikiria. Aliniuliza kama ninayo passport, nikamjibu ninayo temporary ambayo inaniruhusu kusafiri ndani ya mwaka mmoja tu. Basi aliniahidi atanitumia hiyo tiketi mwisho wa mwezi, kisha akakata simu. Niliwaza nikaona mwisho wa mwezi uko mbali sana, kwa sababu siku hiyo ananipigia simu ndo kwanza ilikuwa tarehe 2. Nilipowaza kuhusu tarehe 2, akili yangu ikanipeleka kwingine, nikakumbuka siku zangu huwa tarehe 25, lakini mpaka hii tarehe 2 sikuziona. Wasiwasi ukaanza kuniingia, kiukweli sikulala kabisa. Kulipokucha tu niliwahi duka la dawa nikanunua kipimo cha mimba, nikarudi nyumbani na kuingia chooni, nikakojoa mkojo na kuweka kwenye kile kipimo. Kipimo kiliweka mistari miwili yenye rangi nyekundu ikiwa inamaanisha kwamba nina ujauzito. Nilinyong'onyea ghafla, nikarudi chumbani nikajitupa kitandani. Nilipiga mahesabu yangu nikagundua siku zangu za hatari nilifanya mapenzi na wanaume wanne, yani Dalali, Mzee Bahati, Dominic na Shomi. Wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa juu ya huu ujauzito ni wa nani, maana nimewapanga wanaume kama mafungu ya nyanya. Nilijikuta nachanganyikiwa, maana baba akijua anaweza hata kuniua, maana upumbavu huwa hapendi kabisa. Kwa hiyo nilibaki tu pale nisijue ni nini hasa ambacho naweza kukifanya kwa wakati ule na kikaniokoa. Okay, nilijikuta nachanganyikiwa maana baba akijua anaweza hata kuniua. Kwa hiyo hata ingekuwa na uhakika nisingeweza kurudi Dar. Kibaya zaidi, kama baba akigundua na ujauzito anaweza kunifukuza nyumbani. Niliacha kuwaza nikaenda kunywa chai. Nilipomaliza nilitafuta gauni zuri refu mpaka chini nikavaa. Nilivaa gauni refu kwa sababu nyumbani hatukuruhusiwa kabisa kuvaa vimini wala suruali. Nilichukua 40,000 kwenye zile pesa zangu nikatoka, kwa kuwa baba na mama wote walikuwa kazini, kwa hivyo haikuwa shida mimi kuondoka. Kila nilipopita mtaani wavulana walianza kunishobokea huku videmu vyao vikijipendekeza kunisalimia. Ukweli hapa mtaani nilikuwa nafunika kwa kila kitu. Yaani mimi nilikuwa ni demu mkali. Hakuna hata mwanaume mmoja aliyefanikiwa kunifumua, lakini hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa na waliniona ninadharau sana. Nilivyoona watu wananiangalia sana, niliamua kupanda bodaboda ikanipeleka mpaka hospitali moja ya manispaa. Watu walikuwepo lakini si wengi sana. Nilipanga foleni ndani ya lisali moja nikafanikiwa kuingia kwa daktari. Nilimweleza shida yangu lakini alishtuka kidogo. Kwa nini unataka kutoa mimba? Nikamwambia dokta, nilipata bahati mbaya, mimi bado mwanafunzi afu babangu akigundua itakuwa shida. Kwa hiyo naomba tu nisaidie. Okay, mimi nitakuandikia vidonge, ndani ya siku 3 tayari itakuwa imetoka. Hapana dokta, sitaki vidonge. Nataka unitoe kabisa. Nataka nikirudi nyumbani niwe sina. Yaani niwe sina mimba kabisa. Okay, sawa. Unaweza kufanya hivyo, lakini hapa siwezi kwa sababu wagonjwa ni wengi. Labda tuonane baadaye nikishamaliza shift ya saa 9. Basi ilibidi nikubali iwe hivyo anavyotaka yeye, akanipa namba zake ili kufika muda huo nimpigie aniambie tukutane wapi. Nilirudi nyumbani nikamkuta Tatu anapika. Niliingia chumbani nikajitupa kitandani. Nilifikiria itakavyokuwa nikiwa kitandani, simu yangu iliita.
Na nilipoangalia ilikuwa ni mzee Bahati. Nilipopokea tu aliniuliza niko wapi, nikamwambia niko Morogoro. Akaniambia, ndipo alianza kuongea ujinga wake eti amenimisi, anataka nimpe vitu. Nikamwambia nikirudi nitampa, kisha nikakata simu. Dada, ugali tayari, njoo ule. Tatu ambaye ni mfanyakazi wetu aliita nami nikaenda kula. Nilipomaliza tu nilirudi chumbani kulala. Saa 9 kamili nilimpigia simu dokta, akasema na yeye ndo anatoka, kwa hiyo nipande bodaboda na sehemu ya kukutana akanitajia. Nilijiweka sawa, nikatoka nje nikaita bodaboda ikanipeleka mpaka sehemu ambayo nilielekezwa na huyo daktari, na dakika 2 hazikuisha basi nikawa nimefika. Tangu nifike, gari aina ya Vitz ikatokea nyuma yangu na kusimama mbele kidogo. Kioo cha upande wa dereva kikashushwa, ndipo nilipomuona dokta. Akaniambia njoo upande basi. Aliniita na mimi nilienda nikapanda kwenye gari yake. Umependeza sana, alinisifia na kuondoka gari eneo lile. Njia nzima tulikuwa kama mabubu, hamna aliyemsemesha mwenzie. Tulifika maeneo fulani hivi, akasimamisha gari nje ya geti na kupiga honi. Baada ya dakika 5 geti lilifunguliwa, tukaingia ndani, akapaki gari, tukashuka, akanikaribisha mule ndani. Kumbe ilikuwa ni nyumbani kwake pale. Nikakaa kwenye lile sofa lake na yeye chumbani. Akabadili nguo, akavaa koti jeupe, kisha akatoka na kuniita. Tuliingia chumba kimoja kilichokuwa na vitanda viwili, kimoja kama cha hospitali na kingine kilikuwa ni cha kawaida tu pembeni. Kulikuwa na meza iliyokuwa imejaa vikolokolo kibao zikiwemo dawa, ndipo nikagundua kumbe ile ilikuwa sio mara yake ya kwanza kutoa watu mimba. Toa nguo za chini upande kitandani, aliniambia, na mimi niliweza kutoa nguo na nikapanda kitandani bila hata kupoteza muda. Nikapandisha kigauni changu mpaka tumboni, nikapanda kitandani. Muda ni yeye alikuwa bize kutayarisha vifaa. Mbona hii hujatoa? Hebu itoe kabisa bwana, aliniambia akimaanisha nitoe na nguo ya ndani iliyokuwa chini na kuvua nguo ya ndani huku nimeshikilia gauni langu. Ungevua na hilo maana ni kubwa sana, linaweza likaingia damu, aliniambia huku akivaa gloves. Lakini mbona hujaniambia ni shilingi ngapi? Ah, ngoja tufanye kazi kwanza, wewe usiwe na wasiwasi, aliniambia, na gauni lote nikalitoa. Kwa kuwa sikuvaa blazia nilibaki mtupu kabisa. Nilipanda kitandani huku nikiona aibu, maana nilikuwa mtupu kabisa. Okay, lala chali, tanua miguu, aliniambia akiwa serious. Nikafanya kama ambavyo aliniambia. Taratibu alianza kushika huko chini, akaanza kushika, akanifanya niruke. Yaani ananishika tu bila mpangilio. Vipi? Umejisikiaje? Aliniuliza nami nikamjibu hamna kitu. Nilijibu nikiwa nimeangalia paa la nyumba. Alizidi kunishikashika chini bila sababu za msingi na kunipekecha pekecha, hisia zikaanza kunipanda, lakini nilivumilia. Una miaka mingapi wewe? Aliniuliza akizidi kugusagusa huko. Nilimjibu kwa kigugumizi sana na kubana miguu, maana nilizidi kupandwa na hisia. Alinitanua miguu kwa nguvu, akazidi kuendelea kufanya alichokuwa anakifanya. Tena alivua kabisa na gloves ambazo alikuwa amezivaa. Aliendelea kufanya alichokuwa anakifanya huku mkono wake mmoja ukishika matiti yangu na kuyatomasa vizuri. Akabadilisha badilisha, uzalendo ukaanza kunishinda. Mtoto wa kike nikaanza kuachia ACT Wazalendo, nikaanza kujikunja kunja. Dokta, si unitoe basi dokta. Ikabidi nimruhusu sasa dokta aweze kufanya kile ambacho alikuwa anakitaka. Huku nikiwa nimejishika matiti yangu, lakini nilimaanisha nitoe hiyo mimba. Ajabu, dokta alivua nguo zote akabaki mtupu kabisa. Jamani, ui. Okay guys, tumeishia hapo kwa leo. Msiache kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama kengele ili tuweze kwenda sawa kabisa. Basi ni lazima tuweze kufuatana kwa namna hiyo. Mimi sina la ziada. Bye bye.